Yeye alikuwa upande wa finance.
Hiyo kwenye madhabahu. Madhabahu.
Alikuwa ni mjamzito, lakini sasa kujifungua. Kuna ile pressure ya kushuka, mjamzito.
Ni miezi mingapi?
Tayari imefika wakati kujifungua, hajifungui.
Lakini anakwenda kujifungua atapata uchungu.
Inakuwa ni pressure, hata tulivyokuja
Kwenye madhabahu. Atapata uchungu huyu.
tumefika mlimani akashikwa na pressure ya kushuka, ikabidi akae chini. Ikabidi akae chini.
Hiyo kwenye madhabahu ni kwenye madhabahu huyu. Huyo kwenye madhabahu huyu.
Na hiyo wako kwenye kanisa wako.
Lazima atoke. Atoke kwenye madhabahu. Nafsi yake na roho yake. Yaani nyota yake kwenye madhabahu huyu hapa. Tunafunga kila kitu kinafunguka. Kila kinafunguka. Na hiyo walizuia mimba hiyo naifungua hiyo mimba, naifungua. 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 Popote ambako ulifungamana hiyo madhabahu na kutoa na kutoa hata uzao wako wote hautaenda kwenye hiyo madhabahu, hata uzao wako wote hautaenda kwenye madhabahu. Nani anakaa kwenye ile hema? Uliweka makao kwenye uzao wake nani?
Kwani unijui? Sitaki.
Kwa nini hutaki azae? Eh?
Azai wala awi na hela.
Kwa nini awe na hela? Kwa sababu gani? Wewe nani? Wewe nani?
Unijui.
Mimi sikufahamu, useme nani? Alikuwa nani kwako?
Ingekuwa mke wangu.
Alikuwa nini? Alikuwa mke wako? Kwa nini angekuwa mke wako?
Sinataka vipawa vyake.
Vipawa. Eh? Sasa kipawa chako chukua unafanyia nini kipawa chake?
Napata hela.
Unapata hela.
Yeye ana nini?
Eh?
Yeye ana nini?
Kwa hiyo umechukua kipawa chake. Eh? Alikuwa anafanya kazi gani?
Anahesabu hela, sadaka kanisani.
Alikuwa anahesabu nini?
Sadaka.
Umesema alikuwa anahesabu hela kanisani, sadaka. Ndio umemchukua nyota yake. Kanisa gani? Eh? Ni wapi hapo? La nani? La wewe mwenyewe. Nani wewe? Nani? Eh? Lucifer. Lucifer. Ndo kanisa lako Lucifer? Eh? Liko wapi kanisa lako? Eh? Eh? Okay, kiongozi wa kanisa lako ni nani? Kiongozi wa kanisa lako ni nani? Eh?
Si ndio yuko pale.
Ndio yuko? Kona ni yako. Huyo alikuwa anahesabu hela sehemu mama yake, tunakuwa tusikie vizuri. Mtoka kwa sababu hela sehemu. Ni kweli?
Alikuwa finance, alikuwa upande wa finance, alikuwa anahesabu hela.
Finance. Alikuwa hesabu hela wapi kama unavyosema?
Alikuwa anahesabu hela za kanisa.
Wapi?
Kanisani.
Huyo mama yake ni kwa naongea misifahamu. You see how when you are in the wrong position. When you are in the wrong father. This is very unaona unapokuwa hauko mahali sahihi unatokea mambo kama haya. Mimba ni miezi mingapi?
9 tayari.
9 tayari. Na hapati uchungu. Sasa kwa nini umeshikia mimba yake?
Tunataka tumuue.
Eh?
Lazima tumuue.
Kwa nini muue? Kwani kuna mtu ulimuua mwingine? Eh?
Ndio.
Nani ulimuua? Eh? Nani ulimuua? Eh?
Hata kakake.
Ulifanyaje?
Tulimuua Kakake.
Nani? Ulimuuaje kakake?
Si kwa ajali.
Kwa ajali? Sasa mlimuua mlimpeleka wapi kakake? Eh? Mlimpeleka wapi?
Tuko naye.
Eh?
Tuko naye.
Mko naye wapi? Sasa wewe ukiwaua watu unafaidika nini? Au kakake alikuwa na nini mpaka ukamuua?
Ana nyota kali sana.
Alikuwa nini?
Ana nyota kali sana.
Ana nyota kali sana.
Tutumie bwana.
Eh? Sasa wewe umeua kakake na unataka wa nini sasa huyu hapa? Eh? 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 Kwa hizo nguvu zako unazitoa wapi nguvu zako? Unazitoa wapi? Eh? Chini ni wapi chini? Eh? Chini wapi? Eh? Kuzimu. Hiyo mimba haitakufa hiyo. Haitaharibika hiyo mimba. Huyo mtoto atachukuliwa, huyo mtoto hatachukuliwa. Hamtamchukua mtoto. Hamtamchukua mtoto. Hamna mamlaka kumchukua mtoto. Na chochote mlichochukua ndani yake kinarudi saizi.
Kila ulichokihifadhi kwenye madhabahu kinarudi. Kwa nini mnataka kumuua yeye? Eh?
Si tutumie kwenye kazi zetu.
Mnataka nini?
Tumie.
Kwenye kazi zenu. Kazi gani?
Tuna kazi nyingi bwana.
Kazi gani nyingine? Hiyo vipawa mkichukua mnatumia kufanya nini vipawa? Eh?
Ili tuwe maarufu.
Ili muwe nini?
Maarufu.
Maarufu. Wewe una maarufu gani sasa wewe?
Tuwe maarufu, tuwe na hela.
Kwa hiyo umechukua vipawa vya watu wangapi?
Wengi tu.
Eh?
Wengi.
Na hizo nguvu unapata kwa njia gani hizo nguvu?
Si tunaua watu.
Eh?
Tukiua watu tunapata nguvu.
Eh? Mkifanyaje?
Tukiua tunapata nguvu.
Eh? Unapata nguvu. Sasa kwa nini mnatumia jina la Yesu kwa nini? Eh?
Kwani sikuna ba Yesu?
Ndio nani ba Yesu? Matamkaje? Eh? Matamkaje?
Ba Yesu.
Manini? Matamkaje? Sema vizuri.
Ba Yesu.
Matamkaje? Eh, matamkaje? Eh? Matamkaje?
Ba Yesu.
Matamka? Unasikia sema baba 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 kama nina kwa lugha ba Yesu. Kumbe anataja ba Yesu. In the mighty name of Jesus. I command you evil spirit to leave her now. Go. Go. Now. Go. Come out. Come out. Do you see this thing? That's why you need the Spirit of God to locate you in the right place. You don't look to look at fame. The biggest number of people. This is the biggest problem. So you can see she was a financial. Mama can confess and I confirm. You know, sometimes you can see the spirit lies, but I confirm kwamba it is true. So you can see how many people they're in the wrong place. See how many of number they are there. The number of how many they are there. There are many people. Then the dark. That's why we need the light of God. Money is the cause of the problem. Pesa is the cause of the problem. Maana naambia all the time, when you go anywhere, unasikia mtumishi anasema kumuona pesa, anakwambia sijui fanya blah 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 blah. That's no, it's not from God. I told my son and daughter, I told kwamba ukishaona mtumishi anakuambia sijui panda mbegu utabarikiwa, just know it's not from God. It's not from God. Because us we have one work. Kazi tuliyokuwa nayo sisi hapa as the servant of God, sisi tunapaswa kuwapandia mbegu waumini, mbegu ya neno la Mungu, waweze kukua na kuongezeka na kumjua Kristo, sio wao. So when you see this is one of the biggest sign. If you want to know this is the wengine wanapokea mapokeo tu, but this is the biggest sign. When they tell you plant a seed, buy things, buy this, buy material things. No, no. Kitu chochote chenye nguvu ya Mungu huwa hakiuzwi. Because you can't sell the power of God. How can you sell the power of God? Jesus give us his authority. Mamlaka basi nguvu. Freely. Hakuna aliyenunua nguvu kwa Kristo. Ukiona mtu anauza material things, jua hiyo nguvu haitoki juu. Inatoka chini. Sasa nguvu inatoka chini, the business. Lazima uuze because you buy. You do what? You buy. Ndio maana kwa baba wa kiroho ambaye sio sahihi, kitu cha kwanza you must take all the money to give him to anoint you. So you can see like this thing. You people of God, you need God. Watu wengi wapo kwenye destruction kwa sababu walikuwa sehemu sio nini? Sio sahihi. Sio nini? Sio sahihi. You need Jesus. Alikuwa finance, that's what happened. Chukuliwa sio nyota yake, chukuliwa nini? Ndio kisha nataka kuua everything. But God is faithful. He's still alive. Yeah, he's setting her free right now in the name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Free in your soul. Free in your heart. I cut any kind of evil connection in your soul, in your spirit, and in your heart. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Free in your soul. That's why you need Jesus. Your For you, the blood of Jesus. Mama, stand up. She's free. Everything is okay for you, eh? God has done it for you. God has done it for you. God loves you so much. God loves you so much. Ulikuwa unahesabu sehemu sadaka? Eh?
Eh, ndio.
Eh? Sadaka unasema sehemu? Eh?
Ndio.
Kwa muda gani?
Miaka mingi tangia 2008 niko form 3 mpaka mwaka jana.
Uko form 3. Do you see now? God loves you so much, eh? God has set you free, eh? God has set you free. Utaenda kujifungua vizuri and everything will be well in the name of Jesus.
Amen.
But mume wake atakiwa kuombewa, sawa eh?
Wiki ijayo nakuja.
Eh. Eh?
Wiki ijayo nakuja.
Wiki ijayo, kabla hajaendelea na vitu vingine, you need prayer. Sawa eh? And God is set you free, sawa. Hatuna breakthrough. Asifanye chochote na mume wake mpaka aje kufanya deliverance mume wake, sawa eh? Yani fuata hicho, sawa eh?
Ndio.
Akifunguliwa they will go far, sawa eh? Yeah, everything will be well too. Sawa eh? God loves you, eh? God loves you. What is it? Another one.